Hivi mapenzi upofu, chizi au kichaa, eti mpaka ndugu yake lo inauma.
Kijana ukae na hela kuchukua
Nyumba ina vumbi, utafikiri umetoka unatafuta toka kukanyaga makopo.
Uwe kivumbi.
Baba, mimi nimekuja,
Tena una sana wewe.
Basi ndo maana nataka nihame, nitafute nyumba
Basi
mimi bado nina matatizo
kalale.
sijakukatalia kuhama.
sana upande wangu.
Sasa wewe lete hiyo hela.
Matatizo gani mama?
Laki ya mwezi nini, mwaka mzima. Ukinipa mwaka mzima leo nitakulipia service mpaka chooni.
Matatizo yenyewe yanahusiana na mume wangu kutokana na ule mtoto aloletea nyumbani.
Mwaka mzima. Maisha yenyewe yako wapi ya kulipia kodi ya mwaka mzima?
Haya, utatoa ngapi?
Baada ya kuletea ule mtoto nyumbani, siku tulikorofishana.
Bora hata nilikuwa miezi 6 au 3.
Sijakataa, umeshajipangia mwenyewe.
Baada ya kukorofishana, si aliondoka kaenda zake huko hoteli.
Lakini mwambie basi naomba hela.
Sasa ngoja nikaongea na mwenzangu, alafu baadaye tutakuja hapa.
Kwamba ile mambo yashakuisha, mtoto kashachukuliwa, lakini sasa mpaka dakika hii mume wangu hataki kurudi nyumbani.
Leo utoke au atoke? Baadaye tutakuja hapa. Maana pamoja watoto tuhamie.
Nilimtuma mdogo wangu ili
Haya.
Leo na kesho.
akambembeleze mume wangu arudi nyumbani.
Haina neno, bora tumpate hizo hela.
Mdogo wangu kaenda vizuri, amekutana na shemeji yake, akamkubalia vizuri tu, akamwambia sawa, nitarudi.
Haya sawa, mimi ngoja nikuache nikamsubiri huko bwana mkubwa kabla hajatoka.
Hivi ninavyokuambia baba, mpaka dakika hii hajarudi. Nimejaribu tena kumpigia simu, ananiambia mimi nitarudi, lakini mpaka dakika hii baba hajarudi. Sina raha yoyote baba, sili mimi nikashiba, namwaza mume wangu tu. Mwisho nimeona nitakuja jifia peke yangu, maona nije kwako baba, ukanibembelezee mume wangu, sababu yule ni mkweo, alafu ni rafiki yako, na imani atakusikiliza babangu. Yaani hichi ndio kilichonileta hapa siku ya leo.
Mwanangu, lakini ukumbuke yule mumeo ni binadamu. Kuna maneno uliyatamka wakati ule kabla hajaondoka kumrudisha ule mtoto,
Lakini sasa palipofikia babangu, mpaka nimeamua kukuletea kesi, yani limenifika hapa. Sijui utanisaidia vipi, yani yule mwanamume simuelewi, na sasa hivi amebadilika kabisa. Siwezi babangu, inaniuma sana, hapana. Sababu sio malengo mimi na mume wangu, sio malengo hayo kabisa ya kuniletea watoto. Mimi umri huu nilijua sasa hivi ni muda wangu wa kurelax. Sio kuniletea tena ulezi mimi. Baba, mimi naweza kulea tena sasa hivi hapa nilipofikia. Sasa kwa nini asiniambie kama alikuwa na mwanamke huko, mimi nilikuwa sijui? Si angeniambia basi angalau mwenyewe moyo wangu ungeridhia nikajiandaa. Mimi siwezi baba, kwa kweli. Siwezi baba. Naomba uongee naye. Ongea naye. Mimi siwezi. Naona tutaishia njiani. Umeniletea mume, mimi naona tutaishia njiani. Basi siwezi.
yalimkera sana katika nafsi yake. Sasa kwa vile ni mtu ambaye ni mtu mzima na mtu mwenye kufahamika katika huu mji, jambo hili lilikuwa limemkera sana. Hakatai, anakupenda kweli, anakupenda, lakini anajiona kwamba ni fedheha sana kubwa kwake kwa kauli ulizotamka. Lakini si neno, nitajitahidi, nitapata muda kwenda kuzungumza naye, au nitamuita hapa hapa tuje tuzungumze. Kama uko kwako hatakuja, nitamuita hapa, nitazungumza naye. Na imani kwamba tutaridhiana tu, kwa sababu kwanza yule ni sahibu yangu, rafiki yangu, halafu ni mkwe wangu. Kwa hiyo sidhani kama atanikatalia. Lakini nakuomba mwanangu, naye kauli zako ukikaa wakati mwingine lazima kidogo nafsi yako iwe na kufuli. Kuna mengine ya kero mumeo akakuudhi ukamwambia, lakini kuna mengine kidogo unafanya stara, unahifadhi. Unajua sisi wanadamu lazima tuwe ungwana, kuna mambo mengine hayastahili kuyatamka, japokuwa uko huru unajua umekera, lakini kero nyingine wakati mwingine unataka uzifanyie stara. Kero nyingine huwa za ndani, lakini kauli zilizomtamkia mume zilikuwa sio nzuri. Kwani mara ya mwisho ulipomtuma ndugu yako alijibiwa nini na huyo mumeo?
Mimi mdogo wangu nilivyomtuma amenijibu shemeji hana neno, amekubali, anasema atarudi. Vizuri, nikajua labda pengine mpaka jioni au siku ya pili yake atarudi. Lakini mpaka dakika hii hajarudi. Nilivyoona kimya, sikuchoka, nikampigia tena simu. Pia akanijibu hivyo hivyo, nitarudi. Lakini mpaka dakika hii baba, sasa sielewi ni kitu gani. Ndio nimeona nikufuatilie babangu. Maana wewe ndio suluhisho la mwisho kwangu. Huenda labda wewe atakusikiliza. Atarudi. Nakuomba baba, niko chini ya miguu yako babangu. Chonde. Yaani fanya kadri unavyoweza babangu. Mume wangu arudi nyumbani. Sili nikashiba, sina raha yoyote babangu.
Yaani naona mpaka mwisho wa siku naona kama najihisi kama wazimu kila nikimfikiria mume wangu.
Wenyewe.
Karibu.
Haya, shikamoo mama.
Marhaba za saizi.
Salama za hapa.
Salama, karibu.
Haya, naona mwenyewe umepumzika.
Nashukuru alhamdulillah. Kwema.
Haya, malo nimekukuta kama bahati tu. Kila siku naja, toka juzi naja nakuta jikufuli mlangoni. Leo nikasema asubuhi asubuhi kabla hajatoka ni moi Mama Kaila.
Niambie mwanangu.
Fresh, mimi nimekuja hapa nina shida.
Una shida? Shida gani?
Nina shida na chumba, unipangishe chumba kimoja, maana nimekaa nimefikiria nikasema kwa Mama Kaila pale kuna nyumba kubwa na hana hata watoto.
Basi mimi mwanzo nilijua una shida umekuja kunikopa. Maana hapa mwanzo sengele peni sina. Bawambe shule ya moa.
Na mimi shida yangu ni hiyo.
Nipe. Alafu wewe wataka chumba, lakini wewe si unakaa na shangazi yako?
Yaani shangazi mwenyewe ana tabu, unajua ana tabu? Ana gubu, alafu mimi kwa mtu mzima, alafu chengine pale mimi naishi na bwana. Kwani kila siku ni maneno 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 hayaishi. Yaani kama vile tunatiana aibu, tunadhalilishana mule ndani, kila mtu anajua yule ana bwana anaishi na shangazi yake, tukiamua kugombeshwa tutagombeshwa wote. Kila mtu anajua. Kwa hiyo nikakaa na yule baba mtu nikafikiria, nikamwambia tutafute tu chumba tujitenge. Yaani tuwe tunakuja tu kumsalimia basi hapo nahisi tutaenda sawa na yule mwanamke.
Sawa mama, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, nitakwenda au nitamwita, lakini bora mimi nimwite kwa sababu mimi ni baba na yeye ni mkwe wangu. Nitamweleza atambue kwamba kweli katika maisha wanadamu hukaa ukatokea mtafaru kidogo, ukakozana katika maneno, lakini baadaye hukaa wakazungumza, watu gombana kupita kiasi, wakatukanana matusi kadha wa kadha, lakini kisha ukaa wakapatana na mambo yakaisha, wakaendelea na maisha. Kwa hiyo nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, nitamwita mumeo nizungumze naye.
Lakini baba, mimi pale sikumjibu yani kwamba simpendi mume wangu. Hasira, nampenda mume wangu. Yale maneno ya chuki tu baba. Naona naletewa mtoto afu nishapata sifa nyingi huko nyuma. Kwa ile hasira mimi nikajibu majibu mabaya, lakini nampenda mume wangu kufa baba yani.
Lakini kuna jambo jingine la nikera mwanangu, kuhusu huyu ndugu yako. Mdogo wako anafanya tabia ambayo si ya kuridhisha. Kule nyumbani ratiba ya chakula, mke wangu ambaye ni mama yenu hajaridhika nayo. Alivyonieleza nami pia sijaridhika nayo. Mimi sikuzoea kula saa 9 na saa 10. Utaratibu wa kupanga ratiba ya chakula nataka apange mama yenu, sio huyu ndugu yako. Napata taarifa wakati mwingine namwachia msichana kazi. Msichana kazi sio akunipangie mimi ratiba. Mimi ratiba napangiwa na mke wangu. Hata ninyi wanangu, ratiba ya maisha na mke wangu hayawahusu nyinyi tu. Nikishapanga ratiba yangu, mama yenu ndio atawaambia wanangu, kuna jambo kadha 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 kadha. Tumeelewana? Wewe mwambie kuanzia leo ndugu yako sitaki apange ratiba ya chakula au mambo yote yanayohusu ratiba kuhusu mimi na mke wangu. Nyinyi ni wanangu tu. Tumeelewana?
Baba, sidhani kwa mdogo wangu labda kama kamwambia mama neno baya au labda kamwambia yani kwa nia mbaya, sijui. Mi nahisi labda vile anavyomuona mdogo mdogo, labda imani kamuonea huruma, yani kama kumsaidia, ndo ninavyofikiria mimi. Yes.
Lakini unakumbuka mdogo wako ni kiburi na jeuri. Huenda kamuona baada ya mama yenu kwa vile mdogo mdogo, basi kaamua kujichukulia madaraka ya kupanga ratiba. Sasa umfahamishe yule ni mama yenu na ndio mke wangu mimi. Kwa hiyo kama nyinyi mnatambua mimi ni baba yenu, lazima mumtii yule kuwa ni mama yenu. Tumeelewana? Atakapohitaji msaada atawaeleza, lakini si nyinyi sio ndugu yako apange yeye utaratibu, sio vizuri. Kuna baadhi ya watu wengine huwa wataka kujifanya professional critic, wazungu wanasema professional critics, yani mpenda ukubwa. Sasa anataka mtawale mamake awe yeye ndio mkubwa, aonekane ndio mkubwa. Mumheshimu kama mama yenu kwa vile ndio mke wangu. Umeelewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Baba, mi sidhani kwa mdogo wangu labda kama itakuwa kamwambia mama kiubaya, kwa sababu hata wasichana wa kazi wenyewe sasa hivi ni wasumbufu kwenye kazi. Sasa kamuona mama pengine vile mdogo mdogo, kazi nyingi, labda kaona kama msaidie, ndo ninavyofikiria mimi baba. Sidhani kama kuna ubaya hapo.
Sio kila kazi apange yeye au mwachie msichana wa kazi. Msichana wa kazi amtuma msichana wa kazi, ina maana msichana wa kazi pia atamtuma akantandike kitanda mimi? Inawezekana? Au akanifulie nguo zangu mimi? Naomba tafadhali umwambie nduguo tabia hiyo iache, na mumtii yule kama mama yenu.
Baba, nimekusikia, naona tu hapo yaishe, maana hapo.
Chumba umeshapata mwanangu. Na masharti. Kufagia. Umeelewa?
Ndio.
Sitaki kuifungulia jiredio utafikiri hapa pana disco. La tatu, kugombana gombana wewe na mumeo humu ndani, kupigana majikelele sitaki. Umeelewa? Hayo ndo masharti yangu.
Kumbe ni hayo tu.
Ni hayo tu.
Basi sawa, mimi nitafuata kama unavyotaka.
Ndio.
Kwa hiyo hapa chumba bei gani?
35.
Mbona bei kubwa?
Kwani nyumba nini ya makuti? Wewe unataka shilingi ngapi?
Hamna. 35. Mbona kubwa nyumba yenyewe haina hata tiles.
Te una adabu wewe. Hiyo 35 yako alafu nikutilie na tarizi ndani. Leta hela za miezi 6 au miezi 7 hapa ndio nitakutilia tarizi unayotaka wewe. Huko kwenu kuna tarizi. Nyumba ina vumbi utafikiri ukitoka utafikiri toka kukanyaga makopa. Tena una sana wewe.
Asi ndo maana nataka nihame, nitafute nyumba kalikale.
Basi sijakukatalia kuhama. Sasa wewe lete hiyo hela. Laki ya mwezi nini mwaka mzima. Ukinipa mwaka mzima leo nakutilia tarizi mpaka chooni.
Mwaka mkubwa. Maisha yenyewe yako wapi ya kulipia kodi ya mwaka mzima?
Haya, utatoa ngapi?
Bora hata ingekuwa miezi 6 au 3.
Sijakataa, umeshajipangia mwenyewe. Chumba umepata, naomba hela.
Sasa ngoja nikaongea na mwenzangu, alafu baadaye tutakuja hapa. Leo si hautoki au watoki?
Leo la stoki simu.
Baadaye tutakuja hapa. Panapo majaliwa kesho tuhamie. Maana
Leo na kesho. Haya, haina neno, bora tumpate hizo hela.
Haya sawa, mimi ngoja nikuache nikatoe jibu kwa bwana mkubwa kabla hajatoka kwa nyumbani.
Mkeo baada ya kufuatilia sana urudi nyumbani, wewe bado hujakubali kurudi nyumbani. Sasa alikuja hapa akanieleza swala hilo, nami nikamwambia sawa, nitamuita mumeo nije zungumze naye. Mimi baba sina zaidi ya kukushauri kwamba wakati ushafika sasa hivi wa kurudi nyumbani, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu.
Najua mzee Dino, mimi nimeambiwa taarifa za kurudi na nikamjibu kwamba nitarudi. Leo dada, kulikuwa na watu mimi nilikuwa na mipango nao wa biashara. Tukaanza kule, tukakubaliana kwamba tutakuja kumalizia Tanga. Wakati narudi njiani ndo nikapata matatizo yale ya kutelekezewa mtoto. Nilivyorudi mke wangu akawa mbogo sana, hakuelewa vile nilivyomwambia. Hisia zake mimi ile mtoto ni wa kwangu, nimeachiwa tu na mama yake. Lakini ikafikia kipindi kwamba ananiambia kama nitaweza kukaa pale basi ile mtoto nisikae naye pale, nimweke hata kwenye mtaro ili mimi niingie ndani, vinginevyo niondoke na ule mtoto. Nikafikiria swala la kumtupa mtoto kwenye mtaro sana sana ni dhambi, lakini vile jela nitakuwa naitafuta. Mimi nikaondoka. Sasa bahati nzuri ule mtoto akapatikana, wazazi wake wamechukuliwa. Lakini kumbuka mimi nilikuwa na watu nafanya nao biashara, tukasema nitamaliza nao Tanga. Sasa pale hotelini pale kidogo kuna utulivu sana. Kwa hiyo mimi nashughulikia, baada ya kumaliza nao nitarudi. Na maneno nakwambia wewe, naye akinipigia simu namwambia hivyo, lakini anielewi. Hata sijui kwa nini sasa.
Sawa, lakini imekuwa muda mrefu sana. Yeye ni binadamu, kwa hiyo ana wasiwasi, huende kawa labda umemsusa moja kwa moja. Sasa ndio maana akaja hapa kwangu nikuite nikufahamishe. Nami nimemuunga mkono kwa kuona kwamba sasa muda ni mrefu. Maisha haya, we maisha ya kuishi hoteli mpaka lini utaishi hoteli? Gharama sasa hivi.
Ni kweli, lakini sasa bamkwe, mimi kipindi chote kile nilikuwa nakaa na mtoto. Mzee Dino, mimi moyo nisharudisha. Na najua binadamu kukosea ndio sifa yake. Kama na binadamu akosei basi huyo sio binadamu.
Atakuwa labda malaika. Huyo sio binadamu. Ila jambo ambalo mimi ninamsisitizia ni hilo tu. Unaona? Lakini yule mke wangu ameshindwa ustahimilivu. Unaona? Mimi najua mapenzi maana yake tatizo la mwenzio. Unaona bwana, na wewe linakuhusu, unakuwa kama tatizo lako. Furaha ya mwenzio nayo inakuwa kama furaha yako. Lakini kwake sio hivyo. Furaha yetu wote, ila tatizo langu mimi peke yangu. Si kweli binadamu.
Kwenye hisia za mapenzi nahisi naonewa, nampenda stahili kwa nami, penzi lake linaniumbisha kama nimelewa. Nasema kweli na sioni sisikii, ila desturi nazo ndo zinagoma mikuwa naye, asila na wivu ninao napomwona.
Malamla vipi, mbona nguo zangu zote unazifua?
Sasa hizi nguo si ni chafu au?
Sasa kama chafu zile za pale juu ya meza chafu na zilizo za kabatini zote chafu.
Sikia nikwambie, mimi nguo zote nimezikagua ni chafu. Za kwenye kabati zilizokuwa chini zote nimezoa nimekuja kufua. Kama ingekuwa ni safi ningeziacha, lakini zote ni chafu. Hamna safi hata hii moja. Umeona kule? Zote zile zimetoka nongo na zilikuwa umeziweka kabatini. Zina usafi gani hizi? Kwa mimi sina akili nitoe nguo safi nije nifue.
Akili timamu wewe hauna, kwa sababu ungekuwa na akili timamu ungeniachia mimi hata nguo mbili niende kazini.
Kumbe shida uache shati moja uende kazini. Leo hamna kwenda kazini. Utalala huko ndani, nishakutengea chai ile pale, kanywe. Ukiamka ukisikia njaa tunapika cha mchana tunakula, maisha yanaenda. Kwanza jana nimepokea hela ya kibati. Kwa hiyo hela ipo. Nitakupa mpaka hela ya bosi. Siku 5 nzima hauendi kazini, utakaa hapa.
Mimi nakushauri urudi. Mawazo yake anajua kwamba bila shaka ndio basi kwamba mtapeana talaka.
Sasa mimi na wewe bamkwe tuna pande hizi mbili.
Naam.
Upande wa kwanza mtu na mkwewe, lakini upande wa pili mtu na swaiba yake.
Naam.
Sasa tuongee kama swaiba
Naam.
na wanaume.
Naam.
Mimi nafikiri kutokana na tukio hili ambalo limepita, kuna mengi ambayo mimi nimejifunza.
Sawa.
Moja, kuwa na wake wawili. Laiti kama ningekuwa na wake wawili mimi, wakati mke wangu mimi hataki niingie pale nyumbani na tatizo lile pale, ningekwenda kwa mke mwingine pengine, unaona bwana, angenipokea, yule mtoto angempokea, na tungeshirikiana katika matatizo ya kumtafuta mama yake, polisi, serikali ya mitaa na sehemu zote hizo. Lakini kwa kuwa na mke mmoja, kweli niliumba sana. Kwa hiyo mimi naadhimia bwana niongeze mke mwingine. Kwa kuwa mimi naye ni maswaiba, nitakuwa na wake wawili. Lakini kama ingekuwa mimi sio na maswaiba, yule ningemwacha, ningekuwa na mke mwingine. Kwa sababu yule hayuko pamoja na mimi katika matatizo, yuko pamoja katika raha tu.
Sawa, lakini nikifikiria mwanangu, lakini kwa vile umeongea tuongea mimi kama rafiki yako na subu yako, haina neno maadamu sheria inaturuhusu kuoa wake zaidi ya mmoja, basi tuseme inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu, lakini tunakupa tahadhari, usimpe taarifa kwamba unataka kuoa, hapo utazusha tena mtafaruku mwingine. Wewe kaa, wakati ukifika basi inshallah,
Mimi sio leo wala sio kesho. Ila nakwambia tu adhima yangu baadaye itakuwa hivyo, kwa sababu nisije nikafanya ukaona kama labda nimekurupuka. Lakini na nyumbani mimi nitarudi baada ya kumaliza masuala hayo. Ni hivyo.
basi tuseme inshallah, Mungu ajalie hapo.
Basi inshallah.
Haya, Mungu basi inshallah khairi, kila la khairi.
Mimi naomba ruhusa. Inshallah.
Sikiliza, mimi mambo ya kuwa kibenteni mimi siyataki, umesikia? Yaani mimi napenda nifanye kazi nipambane. Mimi hizo habari usiniletee na kuomba.
Sasa mimi hela niitumie na nini? Au nikanunue nini? Na nishakwambia jana nimepokea mchezo. Nimepanga tuitumie humu ndani mimi na wewe. Hata na leo hiyo sema sijui sikupanga sijui nini. Ah, mimi nitumie na nini? Nikanunue nini labda?
Sasa sio kibenteni vipi mimi nikae ndani humo nilale siku 5 nazijua siku 5. Kwa hiyo nafanya makusudi kuzifua hizi nguo ili mimi nisiende kazini.
Aka, mimi sijafanya kusudi. Mahaba ya dhati tu haya, umeona nguo zote ni chafu. Bwanangu atembee huko kampakiza abiria, nguo ni chafu ina mistari stari yanuka. Mimi ndio maana nikazitoa zote leo nizifue. Sio kama labda amekukomoa. Kisa cha abiria kupiga chafya, wampakiza abiria sasa, yule kaka shati lake latoa harufu, kesho sipandi tena. Haya, itakuwa kazi imeharibika kwa nani? Kwako.
Naomba unisikilize. Mimi mambo niliyakataa toka kule ile siku ambayo umeanzisha kile kikao, kwa sababu utakuja kupasuana bure katika hii nyumba.
Sasa tunaposona kisa nini?
Kisa kukuonea huruma, kukufulia nguo zako zote na kukuambia ukae hata siku 5 humo ndani.
Sawa, mimi sitaki kelele zako. Chai vipi tayari?
Chai ile pale kanywa, ukimaliza hapo lala, kama enda kuoga, mchana tunachukua hela enda kununua nyama, kama pia huwezi kwenda mimi nitaenda. Leo tunapika pilau.
Okay, poa.
Leo hela ipo. Hayo ndo maisha. Maisha ni kusaidiana. Mtu akisaidiwa sema oh, kibenteni.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weki hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake.